Ukiangalia mtu kama Mutahi huyu Kahiga, huyu ni product of death certificate. Yeye aliingia hapo after nani, the governor Gakuru Wahome alikufa.
Ehe.
Then after that akabebwa na yellow fever akakuwa UDA governor. Ile maneno wanasema hapo ni kuhauntiwa na wakufi, sababu unajua anahauntiwa na baba na anahauntiwa na Mutahi Kahiga nani, that is Wahome mwenye alipass ndio akachukua kiti yake.
Yellow fever.
This guy is not straight in the head. Huyu ni chizi, amechizi na Wakenya.
My spirit.
Don't concentrate on mad people. Mnanielewa?
Mad people.
Huyu ni mtu kichwa imeruka. We should not concentrate on such people. Whereas we got so many people wenye wanaweza endeleza Kenya mbele.
Yes.
Unajua the governor who passed on ndio huyu Mutahi achukue hiyo mantra. Unajua alikufa alikuwa nani? He is the product, he is the person mwenye alitengeneza Vision 2030.
Vision 2030.
That guy was visionary. In fact, yeye hata mungekuwa mnataja kina Kalonzo, he could be the next president of Kenya. Alikuwa product, that guy, my friend,
Sharp.
sharp.
Yes.
Ndiye alitengeneza Vision 2030 together with some other few people.
Sasa kuna huyu.
Then kuna hii nayo panya, ako na meno inakaa ya panya. Yeye kazi yake akiamuka ni kukula kula tu, kukula kula. Ndio unaona anataka kuride on anything. Yeye akitaka akipata chance mahali kuna mazishi, yeye anafikiria tu kukula.
Party yake ni gani?
Inaitwa gnawing.
Party yake ni UDA, ni products of William, ni fear of fevers.
Inaitwa gnawing. Anangino.
So Kenyans don't concentrate on such people. Ndio?
Yellow fever.
Na si ni one term.
Nimena ronde.
Hata huyu jamaa watusumbue na Gladys Wanga bado ni one term.
One time.
Hawa tunawaita affordable governors doing some avoidable things, ndio? Exactly.
Tungependa kusema kwamba Governor Kahiga sio mwanachama wa DCP. Governor Kahiga ni mwanachama na ni governor wa UDA. Inahuzunisha sana mpaka sasa hivi wale wanachama wa UDA hawajaongea jambo lolote, hawajamwandikia hata barua ya nidhamu. Tungependa wale viongozi wa UDA waweze deal na mambo ya Kahiga internally. Vile vile pia tumeghadhabishwa na matamshi.
Kitu ningependa kusema ni kwamba Governor Kahiga Mutahi yeye sio spokesman ya Wakikuyu. Kahiga Mutahi yeye sio spokesman wa chama cha DCP. Kahiga Mutahi hana cheo chochote katika community ya Wakikuyu ili kwamba kile ambacho anachosema kiweze kujulikana kama kwamba kimetoka katika mlima wa Kenya. Sisi tunajua vizuri sana ya kwamba siku ya jana na wiki hii kumekuwa na mkutano ambao ulifanyika pale katika eneo la Nyeri kati ya Governor Mutahi Kahiga na waziri wa Interior Murkomen. Tumejua kwamba kumekuwa na mikutano ambayo Kahiga Mutahi amekuwa akifanya na Oscar Sudi. Tungependa pia hii mikutano ambayo wamekuwa wakifanya ijulikane ni njama gani zimekuwa zikipangwa za kujaribu kuwachapanisha Wakenya kuweza kuwatenganisha katika msingi ya kikabila. Kufikia sasa tunajua kwamba kinyume na vile Gladys Wanga alivyosema siku ya leo ni kwamba Rigathi Gachagua our party leader, tunajua kwamba katika Facebook account yake alitoa condolences kwa familia ya hayati Raila Odinga. Na siku ya leo Gladys Wanga kusema kwamba hati kufikia sasa hivi ya kwamba Rigathi Gachagua hajatoa condolences. Hili ni jambo ambalo ninge.
He has taken the first step of resigning as the chair of the Council of Governors. He has a moral obligation to go ahead and resign as the governor of Nyeri County.
Jana Gavana Kahiga amezungumza kwa maneno yake mwenyewe, lakini kwa sababu Kasongo na serikali yake ni ya kueneza chuki na kuendeleza ukabila, wamelipa watu bloggers kusema ni Wakikuyu wamesema hayo maneno. Na niulize tena, mbona huyu jamaa Msomali Farah alienda kusema ya kwamba kama angekuwa rais angekuwa anaua Gen Z 5000 per day? Mbona hatukusema ni Wasomali wamesema hiyo maneno, tukasema ni Farah? Mbona niulize tena, wakati Ruto alisema ya kwamba Gen Z wapigwe risasi za miguu, hatukusema ni Wakalenjin, sisi tulisema ni Ruto. Hii ujinga ya tribalism na hypocrisy lazima iishe. Hii inaendelezwa na Kasongo. Sasa hii nimeona ODM wametoa press wakisema Riggy G asikanyage Bondo kwa sababu ya maneno ya Kahiga. Surely. Kwani ni Riggy G alisema hiyo maneno? Na niulize, kwani Bondo ni kwa mama ya mtu? Kwani kuna uhai huwa inapatianwa Bondo? Kwanza niulize hii.
Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. And therefore, we note now.
Nataka kuzungumzia kuhusu matamshi ambayo yalikuwa jana katika mazishi kule Laikipia, matamshi ambapo yalizungumzwa kwa lugha ya Kikuyu, na nimefahamishwa kwamba yale maneno yamekuwa ya kuwakera watu wa kutoka jamii ya Maa. Ningetaka siku ya leo mwanzo ni waambie pole kama pengine kuna mtu yeyote ambaye mambo yale yalimuudhi kwa sababu, ama matamshi yale, kwa sababu kulingana nasi hatukukusudia kwa njia yoyote ile kumkera, kumkasirisha, kumkashifu mtu yeyote awe wa jamii yoyote kutoka taifa hili, na hasa hata watu kutoka jamii ya Maa ambao ni marafiki zetu.
In condemning the words of Governor Kahiga as primitive and uncalled for. You will recall that Gachagua, and I agree with our governor here when he says that the owner of this dog, and permit me for using that word, is Rigathi Gachagua himself. So we must place this filth at the doorsteps of Honorable Rigathi Gachagua. You will recall that Honorable Rigathi Gachagua, during the time that he was deputy president, made it his sole purpose to pursue Raila Odinga, saying that he would encircle State House and make sure that Raila does not step into State House. He has continued to pursue Raila in his death. This we will not accept. We will not accept this because Governor Rigathi Gachagua himself was a beneficiary. The Constitution 2010, in which he stepped in as deputy president, was as a result of the sweat and blood of Raila Amolo Odinga. Same to the governor of Nyeri County. So we are saying here today that the president and the people of Nyanza should be proud. They should not be made to feel ashamed for any affirmative action that is extended to the people of any region. The people of a particular region who have benefited over the years as a result of skewed application of resources should allow the Constitution, which is under Article 10, to benefit and to be equalized. These are principles, foundational principles under the Constitution. They talk about the question of equity, they talk about the question of equalization and affirmative action. So whatever it is that the people of this region and the people of any other region benefit from as a result of trying to be equalized is not something that people should be ashamed of. And to use this to try to mock a person who has suffered for this country at a time that he has died is extreme. We condemn it in the strongest possible terms.
Whoever, the former governor or anybody else, the governor or whoever else speaks ill that way is speaking on his own behalf. I've represented the Nyeri people as a member of parliament. I've represented the Nyeri people as a senator in the Nyeri County, and I know the feelings of the Nyeri people. And we are mourning with the rest of Kenya. I am personally mourning. The late Honorable Raila Odinga was a personal friend of mine and a personal friend of very many people within the county of Nyeri. And what I can tell you for a fact is that the words that, if you speak ill, it is culturally repugnant, and in our culture, and if I speak as a Kenyan who happens to be a Mugikuyu, a Kenyan who happens to be a Mugikuyu, I can tell you that culturally it is repugnant for you to speak ill of people who have passed on. And as a matter of fact, if you do so, there are certain rights that you need to undertake in order to avoid curses that may befall on you. So when a person speaks on his own behalf, that has nothing to do with the rest of the community.